Uko vizuri bwana.
Umetoka kulishuhudia pira hivi, yule kocha msaidizi anaitwa nani yule wa Yanga?
Naitwa jina lake.
Mabedi.
Ana jina gumu gumu.
Kuja uwanjani hata makocha hawajui.
Nimesahau tu lakini namjua. Nawafuatilia sana Yanga. Katika timu ambayo naifuatilia vizuri timu za Kitanzania ukiachana na timu yangu, Yanga nawakagua sana.
Umekuja leo kulishuhudia pira gani? Umeliona pira gani leo? Pila lile kokoto lile limeondoka lile.
Leo tumeliona pira saidizi.
Pira saidizi. La maana sio la maana.
Pira la maana. Unajua tumeenjoy, mimi binafsi nimeenjoy sana mpira uliokuwa unachezwa leo.
Umeenjoy.
Sababu nilikuwa na Lomalisa nilikuwa namuona Yanga, sasa hivi nimeona Kalisio na Zimbwe Junior. Umeona Zimbwe alikuwa anafanya vitu vya tofauti. Pacome anafanya vitu vya tofauti. Umeona Israeli Patrick anafanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo ulikuwa unaiona Yanga ambayo nyuma ina kila aina ya mtu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuvunja ngome ya Yanga siku ya leo. Hata wangetumia mbinu gani ni ngumu sana.
Okay. Bwana Prince Mpumelelo Dube amekuangusha leo kwa kiasi gani?
Pale hawana mtu.
Na Dube.
Dube, pale hamna mtu. Hamna mtu. Lakini naamini kocha ndo kamponza. Kocha ndo kamponza leo. Kwa sababu kazi aliyopewa na kocha ni kwenda kuwazubaisha tu. Sasa mashabiki hawawezi kuona hiko. Yaani mashabiki hicho HQ hawezi kukiona. Lakini kwa sisi ambao tunafahamu mpira, nimeiona kazi aliyotumwa Dube leo. Dube alienda kuwazubaisha tu waonekane hawana madhara mbele, lakini kuna watu ambao wanatokea pembeni wanakuja kufanya madhara kwenye goli la Silver Striker.
Okay. Bwana Dickson Job bwana. Hatari.
Yule jamaa hatari sana. Na hii kama bosi akiangalia angalia vizuri amchukue bwana. Yule beki. Bosi achungulie amuibe. Pap! Amweke Simba pale. Atie hela. Pale bosi atie hela, hela yake pale haiendi bure. Mimi nakwambia.
Yaani unataka kumaanisha kwamba wafanye comeback ya Shabalala?
Hey, kwani si tunalipiza? Tunamchukua yule. Yaani namuomba bosi atie hela pale. Bosi asipoleta ubaili, tukimchukua yule fresh.
Bwana
Sababu Simba sasa hivi tumejipata, tukipata na mabeki wazuri kuisha. Sababu yani Simba tunamhitaji mmoja tu kama yule nyuma basi.
Dickson Job.
Basi.
Hujaafiki lile swala la viongozi kuachana na Zimbwe.
Mimi sijaafiki kabisa. Kwa nini unamwacha mtu kama Zimbwe? Yaani unamwachaje Zimbwe? Beki kama Zimbwe. Hebu niambie kibongo bongo. Ukimtoa Zimbwe kuna beki gani bora kama Zimbwe? Kibongo bongo nani? Hakuna, kwa sababu Zimbwe ni mchezaji ambaye ana akili ya mpira. Cross anapiga. Tackling anapiga. Wewe yani nini ambaye yani utampita kirahisi? Labda awe kachoka au anaumwa. Lakini kama yuko fit, physical, umpiti.
Mimi najua bwana kilichokuleta leo ni kuja kumuona Mchizi Vunga. Umemuona?
Bana Mchizi Vunga sijui amempiga kipapayo. Mchizi Vunga leo kaletwa Milembe bana. Full kuta Mchizi Vunga wapi? Minyana nikasema ni tayari. Mchizi Vunga kafika Milembe, kapewa dawa, kapona, arudi kwao. Kuisha. Haya.
Habari yake imeisha.
Habari yake imeisha. Mchizi Vunga leo karuka ruka kweli kweli. Kila akiruka wapi? Kila akiruka wapi?
Na ulikuwa unamtegemea.
Basi hamna mwingine kwa namtegemea. Na yule kuna mchezaji wao namba 24 sijamuona leo hajacheza, itakuwa anaumwa. Lakini awali ya yote niwape hongera Yanga. Wametuheshimisha kama taifa. Umeona, tunasimama sasa kwenye utaifa. Wametuheshimisha kama taifa. Mimi binafsi nimeenjoy, nimefurahi sana mpira kwa anacheza, hata magoli yalikuwa yanafungwa nilikuwa nashangilia. Nimeenjoy sana. Tunamsubiri tu Singida tuone atapita au la. Umeona, lakini awali ya yote najua kabisa kwamba Yanga amefanya vizuri, ametuheshimisha, tumeshaenda. Timu zote zimefanyaje? Zimevuka.
Lakini mnyama Simba yupo hapa kesho, kisasi kinaweza kikarudi bwana.
Si tushamaliza bana. Goli tatu hawawezi.
Orlando Pirates leo na Lupopo bwana, mambo yamekuwa yale yale. Lupopo alisema goli tatu hawezi. Leo yamegeuka, lakini amekuja kupita Lupopo kwenye mikwaju ya penalti.
Kwa mikwaju ya penalti, lakini nilijua kwamba inaweza ikawa hivyo. Sababu kwanza wametoka wote wana nyekundu nyekundu, si ndio? Zile nyekundu ndo ziliharibu kisaikolojia, kwa sababu huku alopewa kadi nyekundu ni tegemezi, huku kapewa kadi nyekundu ambao mtu unaona kabisa huyu hata asipokuwepo ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo ndo maana pale hapo walipo win.
Okay. Sawa. Una lolote la kumwambia Andrew Boyeli kwa Prince Dube?
Mimi nimwambie Andy Boyeli kwa Prince Dube tayari amesha wini, namba kapata. Binafsi Dube namba hata asipocheza, akicheza Dube nitakuwa siangalii mpira. Ila akicheza Andy Boyeli mpira naangalia, akicheza na Clement Mzize mpira naangalia.
Okay.
Dube hamna kitu. Dube pale amepigwa.
Pale hata aombewe yule afungi.
Licha ya kunyoa upara.
Hamna kitu pale.
Bwana fresh.
Nashukuru bwana.